Maji wa Bongo Touch bana, moja kati ya kitu ambacho Harmonize amekifanya kwa mtoto ambaye tulimuona ni Mkongo, ametoka zake Kongo na kuja kumuona, ameweza kufanikisha. Sasa huu ni mwendelezo ambao watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu, na nikaona sio kesi kwa sababu Harmonize ameweza kutuma mpunga bwana, na mtoto ameweza kuja kukata tiketi hapa kwa ajili ya kumfata kule kule Zanzibar kwenda kuonana naye na vitu kama hivyo. Kijana, mambo vipi?
Poa.
Naona ndoto yako sasa imetimia. Unajisikiaje?
Nisikia furaha sana.
Au unaona kama tunachelewa kwenda?
Ah ah.
Okay. Uliposikia Harmonize anakutumia nauli ulijisikiaje?
Mimi nilisikia furaha.
Okay. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia? Pia kuna mashabiki wengi sana wanatamani kukutana na Harmonize lakini hawajapata hiyo fursa.
Mimi ni kusema asante, me sijui saka nitamuona itakuwaje.
Kitu gani labda umemwandalia kumpelekea huko bwana?
Mimi sijamwandalia kitu.
Yes bana, huyu ni mtoto ambaye kiukweli amekuwa na mambo mengi sana, lakini yuko na mama ambaye ameweza kufanikisha hili. So naenda nitazungumza naye kidogo kwa ajili ya kile ambacho kimeweza kufanikiwa. Kwanza mama, heshima yako.
Marahaba, jambo.
Sijambo bwana, hongera sana.
Asante.
Naona yametimia.
Yametimia.
Ilikuwaje mpaka tumeona sasa umetumiwa pesa na vitu kama hivyo?
Jana Harmonize alinipigia simu mida ya asubuhi kama saa 3 hivi. Sasa mimi nilipokea, sikujua kama ni yeye. Nimepokea tu nikawa naongea naye, akaniambia mama, mimi ni Harmonize. Nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Akaniambia nitakutumia nauli mkakate tiketi mje kesho. Ndio.
Na kwa upande wako wewe una kitu gani sasa cha kusema?
Mimi namshukuru sana, namshukuru sana yani. Namtakia ni kila la heri, Mwenyezi Mungu ambariki.
Watu walikuwa wanasema labda ni uongo na vitu kama hivyo, hawezi kutuma hela na nini.
Watu wanaongea sana, niliona kwenye mtandao. Watu wanaongea sana.
Okay, mtazamaji wa Bongo Touch, tutakupa safari nzima ambayo itaanzia hapa Dar es Salaam mpaka kuelekea Zanzibar, na tutakusogezea matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea kule Zanzibar, mtoto atafanyiwa nini na vitu kama hivyo. Endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.
Naitwa Moses Baseme na nimetoka Kongo. Nimekuja kumwona Harmonize, hasa alinitumia nauli. Sasa nenda kumwona, aliniambia nende tuelekee Zanzibar, akanitumia nauli. Sasa ndo tunaenda Zanzibar. Sasa niko kwenye boti.
Una furaha sana. Una neno gani la kumwambia mama ambaye amekutunza mpaka ukakutana na Harmonize, sasa unasafiri kwenda kukutana na Harmonize?
Huyu ni mamangu, mimi namwambia asante sana.
Una kitu gani cha labda zawadi gani ambayo unaweza ukaja ukampa baadaye?
Mimi
Neno gani ambalo unawaambia mashabiki wa Harmonize?
Nawaambia tu asante.
Na Watanzania je?
Tanzania nao asante pia, nao wana roho nzuri.
Eti? Haya, poa poa.
Salama za kuamka. Salama, ndio tumefika hapa tunaingia.